Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Ni kipindi ambacho kinachokuangalia matukio mbali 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 ya Kiislamu. Leo hapa tupo kwa ajili ya kusherehekea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kusahau tumepewa nguvu na mdhamini wetu Abrizo. Abrizo anakuvisha vizuri mavazi ya kanzu, mavazi ya suti na mavazi mengine kadha wa kadha. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera Rich Boy RB4. Naam, karibu sana popote pale ulipo kusherehekea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipo na shehe atajitambulisha jina lake, wazifa katika hichi chuo, ni kama ni mwalimu mkuu ama mwalimu msaidizi ama ni kiongozi tu wa madrasa hii. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustaz Kasim Isa Ramadhan. Mie kwa chuoni nakuwa kama ndo mlezi wa chuo kwa sasa hivi, lakini chuoni kwa ngazi yetu kuna mwalimu mkuu ambaye ndo mkubwa wa mwanzo, alafu chini kuna mwenyekiti wa chuo, kuna katibu wa chuo, kuna mshika fedha wa chuo, lakini vile vile na kuna mkuu wa taaluma wa chuo na kuna maustadhi wengine wa kawaida. Mimi nakuwa nasimama kama ni mlezi wa chuo ambaye sasa hivi ndio nasimamia harakati zote za chuo.
Madrasa yenu imeanza mwaka gani na historia yake ikoje kiujumla?
Madrasa yetu ni madrasa kongwe, imeanza mwaka 1987 na saba. Maanake hata mimi mwenyewe hata kuzaliwa sijazaliwa. Hii ndio imeanza katika madrasa kongwe katika eneo hili la Bububu. Basi hii ni madrasa kongwe ambayo imeanza enzi hizo. Tumeanza ikiwa maalim anasomesha nyuma ya baada ya jengo hili unaliona kuna nyuma kule chini ya mwembe, imeanza kusomeshwa pale, ikaendelea harakati mpaka utanuzi ikafika sasa hivi tuna madrasa kubwa, na mwalimu anasema imeanza mwenyewe kwa wanafunzi watano sita. Sasa hivi chuoni tuna wanafunzi takriban 400 na
Madrasa inaitwa gani? Jina la madrasa?
Madrasa yetu inaitwa Madrasatul Qadiria Kibweni. Ni jumuiya ya Zawiyatul Qadiria. Zawiyatul Qadiria yani Tanzania ina matawi yake mbalimbali. Kuna tawi la Zanzibar ambao tawi la Zanzibar na mazawia 31 likiwemo zawia la Kibweni. Hili ni zawia miongoni mwa zawia. Kuna zawia la Kibweni, kuna zawia Mwanyanya, kuna zawia la Michenzani, kuna zawia la Fuoni na mengine mengine. Kwa Unguja tuna zawia 31. Kwa
Kadiria.
Madrasatul Qadiria. Qadiria ni jumuiya ambayo ipo ndani ya Tanzania. Matawi yake imeenea Tanzania nzima. Bara tuna mazawia takriban 300. Maana yake mikoa yote tumetawanyika. Kwa hiyo kwa Unguja tuna mazawia 31 na hili la Kibweni miongoni mwa zawia. Makao makuu ni Welezo pale Msikiti Ngamia, pale ndio makao makuu ya Kadiria ambayo ndio ina vyuo vyake sehemu mbalimbali katika Tanzania na Unguja na Pemba kote kwa ujumla.
Unamwambia nini mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV anakufuatilia kwa sasa, kipi cha kumwambia kwa shughuli hii ya leo?
Kubwa nalozungumza kwa leo kwa wote wanatuangalia, wanatusikiliza kwamba leo tuko katika sherehe adhimu ya kuadhimisha uzao wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwamba ninachowaambia tufahamu Waislamu, huu ni mwezi ambao uliojaa utukufu, kwa sababu ni mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, lakini ni mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume. Kwa lugha nyingine ndio mwezi ambao ulileta nuru, kwa sababu Allah anatuambia qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika amekujieni kutoka kwa Allah nuru ambao ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa kitabu mubin, na kitabu kilichokuwa cha wazi au kikubwa ambayo ni Qur'an. Sasa vipi Mtume Allah anatueleza qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Basi Allah ni Bwana Mtume na rehma ni Bwana Mtume. Qur'an inatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka isipokuwa ni rehma. Kwa hiyo Allah anatuambia kutokana na rehma zake na fadhila zake basi tufurahi, tushereheke. Kwa hiyo na sisi leo tunafurahi, tunashereheka kwa uzao wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja kwetu kuweza kutufunza mpaka tukaelewa haya yote ambayo tulikuwa tunayo.
Asante sana, mimi kushukuru sana.
Sawa sana, kushukuru sana. Shukrani sana. Asalamu alaykum.
Naam, tumetoka na mwalimu kuzungumza machache tu, lakini tunaye kijana hapa miongoni mwa wanafunzi wa Almadrasa Qadiria, atajieleza jina lake ni nani katika kuadhimisha kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Nipo na kijana. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Osman Ahmed Juma.
warahmatullahi wabarakatuh.
Umesherehekeaje sherehe leo?
Nasherehekea vizuri na taarifu wanafunzi wenzangu, sote tusome uzuri maulidi yetu pamoja
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
na wanaoalikwa tunawakaribisha uzuri.
Unawaambia nini watoto wenzako ambao wanakuja kusherehekea leo katika sherehe ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma habibuna wa shafiuna sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tupende kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tupende ndio hivyo kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya dakika 3 au 5 itakuwa shughuli yetu tayari.
Asante, asante, mimi nikushukuru pia. Naam, mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Nurul Islam. Nipo na Fakihi Mbaruku. Leo nipo naye hapa, ataeleza maudhui ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana. Naam.
Naam, tunatimiza miaka 1633. Leo tunamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una kipi cha kuambia Waislamu wote duniani?
Acha kuambia ni Waislamu wote, kwa wale ambao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuweza kukisirisha katika mwezi huu ambao kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisirishe kumswalia hasa kwenye hafla kama hizi ama kwenye hafla kama hizi, tunakuwa tunapata mengi, tunafaidika na mengi, tunasikia Qur'ani, tunapata kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawahimiza Waislamu wajitokeze kwa wingi, kwa wale ambao ni wapenzi wa Mtume.
Watu wengine wanabeza masuala haya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unawaambia nini wewe?
Kwa wale wanaobeza, kusema ukweli, kila mtu anakuwa na msimamo wake. Kila mtu ana msimamo wake na kila mtu anakuwa anaangalia lile analolifanya anafaidika na kitu gani. Mtume anasema da ma yaribuka ila ma yaribuka ila ma la yaribuka. Acha lenye shaka, fanya lisilokuwa na shaka. Acha lenye shaka, fanya lisilokuwa na shaka. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna watu wanabisha na haya beza, basi itakuwa wana dalili zao, pengine wana mapokezi yao ambayo yanawafanya waweze kubeza. Lakini kwa upande wetu sisi ambao tunampenda Mtume, basi tunasema kuwa hili jambo halina shaka, na hata kama ni bidaa basi ni bidaa nzuri.
Neno la mwisho la shukrani la kumalizia kwa mtazamaji wa Nas Media TV.
Waangalie TV ili wapate kupata update tofauti ambazo zinatolewa katika siku hizi ambazo tunaenda nazo ama kwa kila siku. Yaani nawaambia waangalie TV hii ili waweze kupata update ambazo zinatolewa kila siku katika mazingira tofauti ya jamii yetu.
Asante sana, mimi nikushukuru sana. Shukrani.
Asante.
Shukrani pia. Tupo katika ule mwendelezo katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Nipo na shehe hapa, atajitambulisha jina lake, yeye ni kama nani katika madrasa hii ya Kadiria. Habari yako? Asalamu alaykum.
Nzuri, nashukuru alhamdulillah.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa Nas Media TV katika shughuli hii na jina lako taja?
Kwa majina kamili naitwa Mahmud Juma Juma. Yaani nachoambia watu kwenye shughuli hapa ni kwamba waangalie vizuri, hakika shughuli ilikuwa ni nzuri, kuna vipaji vingi vilioneshwa hapa, lakini kasida nzuri, lakini kuna watoto wadogo ambao unaona wanachipukia kuja kusifu sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna vipaji vingi, lakini kiufupi wasikose kuangalia.
Sawa. Elimu yako kwa jamii husika kwa ambao wanabezi maazimisho kama haya ya Mtume Muhammad kumswalia, una kipi cha kuambia?
Wasichoke tu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni jambo zuri na limesisitizwa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ni jambo zuri kama mtu yoyote, yani sasa hivi na kumekuwa na nini mbalimbali zinazopinga shughuli kama hizi. Kwa hiyo tunaomba watu wasiache kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni jambo zuri.
Asante sana, mimi nikushukuru pia.
Asante pia.
Shukrani.
Tupo katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Ni kipindi ambacho kinachokujuza matukio ya Kiislamu. Nipo na shehe hapa katika kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe, hebu hisia zako kidogo na shauku yako, ni jina lako naomba ulitamke.
Naitwa Suleiman Abdullah Suleiman kutokea Almadrasatu Qadiria Kibweni. Alhamdulillah, tuna furaha sana kwa kukusanyika hapa Waislamu kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni miongoni mwa mambo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana kuyafanya. Amesema tuzitaje sana, tuzishukuru sana neema zake. Kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema na rehema kwetu sisi. Kwa hivyo nina furaha sana kwa kukusanyika hapa Waislamu tukamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumeona maandalizi ni mazuri mwanzo hadi mwisho. Changamoto gani ambazo umepitia katika haya maandalizi na faida yake pia?
Wanasema hakuna zuri lisilo na changamoto. Ili upate zuri lazima uhangaike. Gharama ni nyingi ambazo ndo changamoto zenyewe hizo, lakini zote kwa zote ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tunakuwa hatuna gharama tena, inakuwa ni sadaka tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila naweza nikasema sijui hata niseme vipi wallahi, sijui hata niseme vipi, ila alhamdulillah swala limetimilia.
Wale wanabezi masuala haya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe una kipi cha kuambia?
Wasome kwanza katika Qur'ani na hadithi za Mtume. Katika dini, katika fiki kuna swala linasema mambo ya kuzingatia katika dini yetu ni mambo manne. Kuna Qur'an, hadith, kuna sunna pamoja na kias. Kiasu ndo inakuwa mambo ambayo hayajatajwa katika Qur'ani, lakini hadithi za Mtume pia hazijataja, ila tukilitizama ili swala ni jema. Sisi tumekusanyika hapa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Hatujamtukana mtu, hatujamdhalilisha mtu, hatujafanya chochote ambacho kinatoka nje ya dini yetu. Maswala tuliofanya hapa, tumeanza na Qur'ani, tukamtukuza Mtume, tukamtukuza Allah, tukamtukuza Mtume, tukamswalia, tumeomba dua, tumewarehemu Sheikh. Yote haya katika dini yanatakiwa. Kwa hivyo wanaopinga wenzetu wanatakiwa wakae kwanza, watizame na wasome, wajue nini kinaendelea. Tunakosa fadhila nyingi sana kwa kutomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni rehma kwetu. Hakuna asiyejua Mtume katutoa katika giza. Kutokana na yeye ndo tumepata mwangaza wote. Kwa nini tusimshukuru? Kwa nini tusimfurahie? Ni mfano mdogo tu, baba akirudi akikuletea zawadi, unakaa unamshukuru baba yako. Hivyo hivyo ndio tunavyomfanyia sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna baya katika hili. Wakae chini, wasome, watizame, watajua fadhila gani zinazopatikana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viko visa vingi, hata kama nitaanza kuvihadisia hapa basi vingine sitovimaliza, ila nitatoa kimoja tu. Mji mmoja katika mji wa Lamu kulikuwa wakichimba maji wanapata maji ya chumvi kila siku. Shekhe akaja akasema pasomwe maulidi kila mtaa, pasomwe maulidi kila mji, pasomwe maulidi kila nyumba. Basi wakaambiwa chimbe kisima. Baada ya hapo mpaka hivi leo tunashukuru Allah, maji yamekuwa ni ya baridi kabisa.
Asante sana, mimi nikushukuru pia. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera ni watu wawili, Muba pamoja na Rich Boy. Asanteni sana. Bila udhamini wake Abrizo, shukran.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.